Waseme. Wewe fungua.
Toba ya binafsi. Haluya msasani, vyombo kuosha chumbani, maji kumwaga dirishani. Mimi mama umerudi Monile umelewa. Mama mbona unanifedhesha lakini mbona unaniaibisha?
Sasa hapo mlangoni umesimama, yani umevimba, yani siingie kwangu yani. Ndio maana nyumba yako eh? Nyumba yako au nyumba ya babako? Huyo babako mwenyewe huyo kapata kampani kutoka kwangu. Pika vitumbua, pika maandazi, nyumba ikasimama hivi. Anataka kuletea gozigozi eti umesimama mlangoni kuogopa. Ha?
Hapana mama, lakini wewe mtu mzima gani usikubali matokeo umri wako eh? Mama yangu, saizi Monile umeondoka hapa jana usiku, kurudi Monile, watu wote wanakuangalia wewe hapa mtaani mama, unaniaibisha.
Wewe sio shida zangu. Sawa, fish and pit.
Mama yangu wewe mtu ushakomaa, umeshakomaa, MTU MZIMA gani wewe usiyejiheshimu?
Sio shida zangu.
Umekomaa kama maliloshuka thamani lakini ujielewi, ujitambui.
Wewe koma, nitakumaliza ujue mie.
Basi ingia ndani.
Subiri sasa, natafuta timing. Sawa. Sogea unanibana.
Utu uzima daia, utu uzima kwa mama kasumba mwenzangu.
Kasumba nsumba lile.
Basi ingia ndani. Yaani kuaibishana tu hapa Monile hivi.
Wewe na balance, na balance, na balance mwenyewe. Au sima mguu mmoja uone kama na balance.
Sema mguu mmoja upasuke hapa umwage ubongo.
Oh?
Na sikupeleke hospitali. Hem, twende bana mama. Jamani, yani aibu hii MTU MZIMA kisheti mtu mzima.
Karibu mzee. Hapa ndo nyumbani kwangu. Umefika.
Pazuri.
Pazuri. Usiwe na shaka basi. Ondoa wasiwasi. Wewe punga. Pungasese. Punga.
Ah, mama huyo.
Jamani. Nagonga mlango utafikiri nyumba sio yangu jamani.
Nilikuwa naangalia tamthilia. Huyu nani?
Taratibu. Taratibu, maana ninakujua. Ili danga langu. Upo. Usiangalie pembeni maana ninakujua ninapotia mguu kwako uko nyuma. Ninakuonya hapa hapa. La habib, nyongo mkalia.
Ndio.
Huyu bwana. Huyu hebu ngojea bwana wewe. Unanisikia vizuri? Huyu ndo mwanangu. Anaitwa Pungasese. Okay. Mwanangu kipenzi ndo huyu. Wewe mwamkie babako kwanza.
Wewe mama sitaki, siwezi kwa baba yako mimi. Yaani mama katafute mtoto wa kumuita huyu baba, lakini mimi siwezi kumuita huyu baba mama. Kwani usitafute size hiyo?
Wewe huna adabu wewe.
Ah, tafuta size hiyo mama. Huyu mtoto mdogo.
Wewe unajuaje kama huyu mtoto mdogo? Unajuaje kama mtoto mdogo?
Mama, mama, wewe ni MTU MZIMA kilomita zishasoma.
Ulitembea naye?
Tafuta basi size hiyo kuendana naye.
Wewe usinipangie mtu mimi wa kula naye maisha wewe.
Mama,
Wewe ndio unaona eji go lakini mimi eji bado. Naona unaonekana na watoto. Hebu tuondoke ndani asitusumbue akili zetu bwana.
jamani, hebu rudi.
Wewe
Unaenda wapi?
wewe.
Wewe. Tena muonyeshe kidole hivyo hivyo, nyumba haijui matofali ni
Wewe unajua nyumba imejengwaje ile?
Wewe tulia.
Nitakuwasha moto ndio utasikiza muziki bila redio nakwambia toka huko ndani.
Wewe unataka kuniwashia moto mimi?
Hebu punguza kifua hicho asikuchoshe wewe, una kazi ya kufanya, ingia ndani.
Wewe niko mara moja hadi 100 usinijibishe, toka wewe.
Unataka nikufanyeje wewe? Unataka nikutolee radhi?
Hebu achana naye, achana naye bibi wangu, achana naye.
Aya, ingia mo ndani.
Achana naye. Achana.
Ingia mo ndani. Ila kama mimi huyu mama yangu utatoka huko. Na mimi siwezi kukuita baba wewe.
Wewe unataka nikutolee radhi au? Nikutolee radhi?
Mama, lakini vitu gani unavyofanya hivi?
Starehe yangu sasa kwa taarifa yako.
No. Yaani nakwambiaje wewe mwanaume wako humo atatoka tu. MTU MZIMA hata ujielewi unatembea na vitoto vidogo. Lo. Nakwambia mwanaume atatoka humo ndani. Labda kama hujanizaa mimi. Eti wao mwite baba, baba huyu baba huyu baba huyu kifurugobe uso wako be. Bwana go. Mama mbona nifedhesha lakini mimi mama yangu jamani. Mama! Mama, fungua mlango bwana.
Pungasese, punga. Pungasese.
Shoga yangu, mbona leo hivyo kinyonge, umeachika au?
Yaani kidao huko nilipotoka hakuna heri wala hakuna usalama. Hivi Kidawa, hebu ndio ungekuwa wewe ungejisikiaje? Mama yangu unavyomwona ule mtu mzima pale, mtu mzima kisheti lakini mtu mzima kileja. Nakwambia pale kashakomaa kama baba aliyoshuka thamani lakini anajiona kama mtoto mdogo. Nakwambia Kidawa, mama yangu amepata sio mwanaume, sio mimi simuiti mwanaume, namuita nyangu midume. Kibenteni mtoto mdogo. Anataka kumuoa na mama yangu wewe ni mpana kabisa kala ngola Muhimbili, yeye tena nakubali anataka kuolewa na kibenteni. Yaani Kidawa.
Wewe mamako huyu huyu ninayemjua, mbona mamako mtu mzima ovyo sasa kama mambo yake ndo hayo? Yule mama na vibenteni vitoto vidogo wapi na wapi? Eh? Mbona mamako anataka kuzalilisha mtaani shoga yangu? Au wewe hajisikii vibaya unapopita huko unaonyeshwa vidole, oh, yule mama yake mtu wa vitoto vitoto, hajisikii vibaya?
Kidawa wewe mwenyewe sema. Sema maana nikisema mimi nitaonekana naongea sana. Mtu kakomaa kwa lile lishatoka mishipa ya utu uzima, mishipa meusi fi, lakini mtu batuli. Asoka katubu mtu mzima kisheti. Watu wazima wenzake wanausuka mikeka lakini hata hajielewi nakwambia. Yaani ndio kwanza anasaluka.
Yaani mamako yule ni yule mama mtu mzima ovyo yule ambaye anataka awape watu radhi kwa nguvu. Kwa sababu tunakuelekea mwisho wa siku anataka tumvunjie heshima atupe radhi kwa kulazimisha. Pole shoga yangu, ndo maisha.
Yaani ndio maana nakwambia Kidawa, hapa hakuna heri wala hakuna usalama. Nikasema nije kukuambia udugu wangu, pengine utakuja kunipa faraja, maana haya ni mazito.
Mvumilie.
Mtaani hapa kila nikipita naonyeshwa vidole. Yule ndo mama yake pungasese. Tunaonekana watu wa ovyo.
Mvumilie, ndo mama yako. Una mama mwingine zaidi ya huyo. Ukitaka kachongeshe udugu wangu. Kwa hiyo mvumilie tu. Ushakuwa mtu mzima, kuna vitu vingine vimezea hapa. Utamtupa, utamkataa. Ndo mama yako. Na mamako yule bia ndo zinazomponza yule.
Na mimi nafikiri
Anapenda bia vipi? Nikipita sehemu, hey, mwanangu, basi ashajua shoga wa mwanae. Nikipita sehemu dada kanidandia. Mwanangu hata bia mbili. Mimi tena na uso haya mwenzangu nampa. Nitafanyaje?
mimi Kidawa nambakisha. Mimi namchambaga, nampa maneno gani na mvuani. Yaani kama anafanya mambo ya ovyo, maana anamkuta juu ya meza pale, sijui ndevu baa pale anakunywa na kwambia miguu kaichanua mwanu kama kuku anataka kuzaa.
Tafuta razi wewe. Pole shoga yangu. Hem, tuachane na hayo kwanza ndugu wangu. Nina kibwana hicho nimekipata. Ananipenda vipi? Ninachokitaka ananipa, nitake nini mimi asinipe? Ndio maana unaona sasa hivi shoga yangu mimi safari za kwako huku zimepungua.
Ai, Kidawa wewe una laana, una laana Kidawa, una laana ya Maria ya.
Ngoja kwanza nikuonyeshe picha yake udugu wangu, usije mwisho wa siku ukapita na bwana wa shoga yako.
Toba la binafsi, makubwa kilobwanika. Wewe Kidawa.
Umemuelewa?
Huyu ndio huyo mwanaume anayekwambia nataka kumuoa mama yangu huyo kibenteni ndio huyu.
We koma. Pungasese koma. Pungasese usitaki kujua upande wangu wa pili. Usitaki kunikausha tumbo la uzazi kabisa.
Yaani Kidawa, huyo kibenteni kawachanganya wewe na mama yangu. Ndio haya nilokuwa namwambia mama yangu kwamba kutembea na vitoto vidogo, katembea na mtoto mdogo ambaye anatembea na shoga yangu. Jamani, toba la binafsi.
Pungasese. Pungasese, mamako mbona anajizalisha lakini mamako na huyu wapi na wapi?
Yaani mimi yaani hapa ninapokuambia nina stress na kwamba nishapagawa Kidawa.
Dunia simama nishuke. Huyu mama nitakachomfanya nisipomloga nampoteza. La mama, we mama mtu mzima kutembea na vibenteni huoni haya.
Hey, alo! Bibi umepotea eh? Utu uzima ndio usitembee na mwanamume kama yule. Huo utu uzima huo, utu uzima huo vipi? We uoni haya, uoni aibu.
Mama usinipokee, usinipokee, afu usione nakukalia kimya ukaona kwamba nakuogopa.
Yo! Nakufokea we nani bwana? Nakufokea.
Sikuogopi na ndo nishatoka naye bwana ninaye na natamba naye.
Nani anamwogopa mwenzie?
Na la kunifanya huna mama.
Anayemwogopa mwenzie nani? Anayemwogopa mwenzie nani nakuuliza?
Ndo nishakwambia mimi sikuogopi na cha kunifanya huna nakwambia mama.
Yo, wanawake na siku hizi mafisadi nyie, hebu pisha bwana.
Jamani. Jamani, jamani vipi jamani, jamani?
Una haya wewe, unajifanya wewe ndo rafiki wa mwanangu, kumbe fisadi mkubwa wewe.
Ndio, hata kama wewe mama huoni aibu, una mtoto mkubwa hivi, huyu mtoto ndo kutembea na yule mwanaume.
Toka hapa. Sioni aibu kitu gani?
Ila mama wewe huoni haya. Mama mtu mzima unatembea na
Inakuhusu nini? Mtu mzima anahusika
Kidawa msubiri kwanza.
vijana wadogo.
nini?
Lo.
Yaani mama utu
Mtu mzima atahusika kitu gani?
Niache bwana, mamako mwenyewe ananichanganya.
uzima dawa, lakini utu uzima kwa kasumba mama. Mbona unanifedhesha mtaani
Tena utu uzima
Nimechoka.
hapo watu wanakuangalia wewe tu.
sumu.
Na kibenteni na nini alafu nagombana na shogile wangu jamani mama.
Hapo sasa wa kibenteni yeye amejua kibenteni.
Yaani huyu mama yako mtu mzima ovyo.
Wewe tena
Hana haya wala hajui vibaya. Tena mama niache.
Yaani jamani mama msubiri.
wewe.
Wewe Kidawa ondoka, Kidawa ondoka.
Mama, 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 mama.
Nitakulalua wewe.
Kidawa ondoka.
We mama we.
Wewe.
Wewe.
Yaani wewe umeingia kwenye sukari yangu unataka kuleta masiara wewe.
Hey. Siondoki nakwambia.
Mama mtondoke jamani, mbona nifedhesha mama?
Wewe hivi wewe. Wewe. Hebu ngoja nimuumize.
Mtondoke.
Ngoja.
Pungasese.
Hichi kitanda mwisho kitabanduka na ngozi yako. Sasa sikiliza mwanangu. Kuna mchati. Mchati ninavyosema mchati, mchati kweli. Kwa hiyo katika pita pita yangu huo mchati kaona huu mchati huu utamfaa mwanangu Pungasese. Hivi ninavyoongea mchati unaelewa?
Nakuelewa vizuri tu ndo nakusikiliza.
Ni baba lina hela. Ana hela nahisi yule kitandani kwake anatandika zile hela ndo analalia juu. Sasa mimi yule nataka nikupe utembee naye. Usinitolee macho. Yaani ndo nakwambia kabisa. Ule mwanaume ana hela mwanangu.
Mama subiri kwanza, mama subiri kwanza mama.
Kwani utatumia nguvu?
Mama tulia, kama tu la kwanza la mwisho litakukwaza. Unajua mama, mimi nakupenta kuliko ninavyojipenta mwenyewe. Lakini mama, iko unachokiniambia kiukweli huo ufuska siwezi kuufanya.
Ufusi.
Alafu bora niende mwenyewe nikadange kuliko mama yangu uende kunitafutia mimi madanga. Yaani
Wewe una danga zuri. Madanga yako yote mabovu. Ndio maana mimi nimekuletea danga lenye maana yake mjini. Wewe unaenda kudanga, unaenda kuhangaika na dunia. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi sitaki kuongea sana hapa kujipunguza maji mwilini. Upo? Ukinisikiliza, ukitembea na lile danga, utanifurahisha roho yangu mama yako, kwa sababu hela pale zipo. Usiponisikiliza, umeona kikopo nimekishika hivi?
mama, mimi sitaki kusikia chochote. Mimi siwezi kufanya huo ufuska unaotaka kufanya.
Nisikilize nakwambia.
Yaani ni sana kuforce kuuza kanzu nje ya kanisa. Siwezi mama kutembea na mchache alafu
Sasa ufuska gani? Ufuska unaenda kutafuta hela.
hapana bwana mama, mimi nakuheshimu sana.
Wewe bwana, hebu nisikilize bwana. Una ufuska na kuna kutafuta hela. Mimi nimekwambia yule bwana ana hela. Ufuska kwenda kujiuza huko Buguruni, wapi Manzese. Huo ndio ufuska. Sasa sikiliza. Kama unanitaka mamako, unanipenda, lile danga uwe nalo. Ukuwa nalo kikataa. Umeiona kikuona kikopo kina nini? Prison walisema wazungu.
Sumu ya panya hiyo.
So prison break, yani prison hii prison sumu hii. Mimi hapa ninakunywa sasa hivi nijiue, maana shida ishachoka nazo. Upo. Mimi nakuweka sehemu mwanangu yenye maana. Nakuweka sehemu mwanangu, maisha yetu yawe mazuri. Leo unanikatalia kata kata. Kwani pale unaenda kufanya kazi gani wewe? Kazi gani kubwa mno unaenda kubeba zege pale? Sasa mimi najiua.
Mama, mama wewe jiue, jigaragaze, jichinje, lakini siwezi kufanya ufuska nakwambia. Mimi niko hapa nakwambia nakunywa supu. Siwezi kufanya ufuska. Wewe ukitaka kujua jiue mama, shauri yako.
Najua. Eh?
Huo ni ufuska unataka kufanya.
Mimi najua.
Kunywa.
Eh?
Kunywa mama eh. Jiue, jiue mama.
Wewe mtoto, mimi mama yako kweli mzazi wewe?
Jiue unatishia kuzimia kati kufa uwezi. Jiue hapo.
Ha?
Kisomo cha watu wazima, iko sio unataka kujua jiue. Israeli nayo ipo karibu yako hapo. Utajua hujui kama marage mboga kiungo cha makande.
Yaani mimi nakutafutia mwanangu, nakutafutia maisha. Leo unanikatalia kata kata, pia nafanya kuambia na kunywa dawa, wananiambia ninywe ni nani? Nijiue.
Jiue bwana mama, mimi niache nipumzike bwana.
Wewe sio kwenye kitanda hichi nilichonunua mimi kudadeki, toka.
Mama niache nipumzike. Jamani mama, jamani mama.
Toka toka toka. Wewe si hutaki hela. Toka. Toka kwangu.
Jamani mama.
Pungasese. Punga. Pungasese. Punga. Pungasese.
Naambie mama.
Ndio nakwambia jamani. Mbona hivyo kama tunagombana tena? Mbona unapenda shali shali? Eh? Nimekuita kwa salama hapa, kwa upole. Kinachokufanya unipandishe sauti juu kitu gani?
Basi nakusikiliza.
Nimekuita hapa mwanangu. Nisamee. Eh? Nimekosa. Mimi sasa hivi nimeshajirekebisha. Kaa vizuri na huku unaona gauni linaning'inia. Umeona? Nisamee mwanangu. Mambo yote nilikuwa nafanya yale mimi sio ridhaa yangu. Sio ridhaa yangu kabisa. Nimejirudi mimi nimekuwa mama, mama wa mama na wa watoto nyumbani. Yule bwana mwenzangu kile kibenteni chako.
Jamani pambe tu. Yaani mama umenikosha roho yangu. Endelea mama yangu.
Sasa subiri, mbona kama vile unanisodoa?
Yaani nimepata lutwitu hatari. Yaani maneno unaambia siamini amini kama mamangu ndo mwenyewe au naota. Endelea.
Mwanangu, kile kibenteni chenyewe kwanza shachana nacho. Maana kumbe kile kibenteni nacho kiliniroga. Nimeingia ndani kwake siku hiyo, kaenda bafuni kuoga. Mimi nifanye mto hivi hamadi bonge la ilizi kwenye mto wangu ninolalia.
Makubwa kilobwanika.
Kaa vizuri nikupe ubuyu. Kiilizi dada kaeka kwa ajili yangu mimi. Ndio maana akili yangu kila nikikaa na mwaza yeye tu.
Nikija hapa wewe ukiniambia kitu gani naona kama vile sijui umenitukana tusigani kubwa. Kumbe mzangu ndopa. Bwana yule alikuwa anatumia kimbasi.
Jamani, ndio maana mama yangu ulikuwa uelewi la mwadhini wala mchota maji msikitini. Yaani mama yangu ulikuwa uelewi chochote, kila anachokwambia kinaingia huku kinatokea huku, kumbe ulilogwa. Kumbe ulijambiwa shozi la kungwi.
Nililogwa ndugu yangu. Kumbe hivi, kumbe hawa wavulana siku hizi wakiona wamama hivi wanani wanawaloga yani.
Unauliza unalutuitu mama.
Na
Lakini hii kiukweli itakuwa funzo kwako wewe na kwa jamii. Watu wengine wote watajifunza kupitia wewe. Unajua mama, ngoja nikwambie kitu kimoja, sio mbaya kuwa na kibenteni kama hivyo. Lakini basi tamba nacho kwa siri siri mama, unatamba hadharani watu wote wanakuona. Eh? Si unajiona unajaibisha, unanifedhesha na mimi mtoto wako hapa.
yani aibu tupo. Yaani nakwambia ile midawa ilikuwa inanifanya mtaa mzima nikitembea naye namkumbatia yule bwana.
Ai.
Yaani sasa hivi najiona aibu, sio hata nitatokaje hapa. Maana hata kwa kwenda kwa mangi naona aibu.
Lakini mama bwana, mimi kiukweli nilichofurahi ulivyoniambia tu kwamba umebadilika na umetambua kama ulijambiwa shozi la kungwi.
Jamani dawa nazo.
Dawa ziongopi mamangu.
Jamani, unajua wewe mimi nilikuwa nakuona mbaya.
Eh?
Wewe mimi nilikuwa nakuona mbaya, yaani nikiingia humu ndani naona kama nimekiona kinyesi cha mbwa. Nikikuangalia hivi mwanangu. Sasa hivi nakuangalia nakuona mwanangu kabisa pungasese huyu hapa.
Ai, jamani mama, nimefurahi hatari pambe tu.
Pambe pambe mwanangu.
Yaani mamangu nimekupenda ulivyobadilika hatari jamani mama.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kale tale tabala punga sese wenga faka wasta punga sese punga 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 sese kale tale tabala punga sese wenga faka wasta punga sese we jamani punga nawe noso punga.